Mitandao pia imechafuka kuhusu winga kutokea Senegal, Gueye, ambaye aliwasha kwenye CHAN, amewasha tena kwenye AFCON na mara kadhaa amekuwa man of the match kwenye michuano hii. Taarifa zinasema Simba wamemalizana naye kwa milioni 837 kama niko sawa. E bwana, akija Simba kuna namna ataisaidia Simba hii ambayo kuna baadhi yao wamekata tamaa.
Unajua mimi ndio maana kila siku napiga kelele, uongozi wetu unatakiwa utulie na wanachama nao vile vile tuwe katika hali ya nini, ya utulivu. Ingawa wanachama sasa hivi tunakosa hali ya utulivu kutokana na uongozi haujatulia. Si umeelewa? Na ndio maana natatangulia viongozi wanatakiwa watulie ili wanachama tutulie. Mchezaji yoyote anakwenda sehemu yenye peace and harmony. Si umeelewa eh? Si umeelewa? Mchezaji yoyote anaenda kwenye timu ambayo anajua hii timu inaweza ikanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Wala wameona mfano kwa Msenegali mwenzao ambaye ni Pape Ousmane nini? Sakho. Si umeelewa eh? Alikuja Simba, hatimaye Simba tukamuuza, akapata kiatu cha nini? Kiatu cha ufungaji bora wa Afrika, goli zuri, goli bora, akatoka akapelekwa wapi? Ufaransa, na hatimaye sasa hivi amerudi, yeye mwenyewe kashindwa kutetea kipaji chake, amerudi wapi? Amerudi Raja Casablanca na anauesha sasa hivi. Kwa hiyo wanaona kabisa Simba kuna nini, kuna bright future ya mchezaji kutoka Simba kuelekea timu nyingine, tofauti na hizi timu nyingine zikikung'ang'ania zimefanya nini? Zimekung'ang'ania mpaka unazeekea hapo hapo.
Kumbe zinakung'ang'ania.
Eh, zinakung'ang'ania. Pacome sio kucheza mpira nchi hii. Yaani kama wangekuwa wako fair, Pacome sio mtu wa kucheza mpira nchi hii. Inawezekana kuna kamati zimekaa zimemweka sawa Pacome, Pacome kajisahau, kalewa vitumbua vya Tanzania, ndio mpaka leo unamuona Pacome yupo hapo. Pacome mpira aliocheza msimu wa 23 24 Yanga inacheza robo finali na Mamelodi Sundowns, Pacome alikuwa sio kubaki hapo kwa jinsi alivyowasumbua National Al Ahly. Pamoja na uzee wake ule, wangemchukua wamtumie hata kwa miaka miwili kama Chama alivyoondoka akaenda Berkane. Si umeelewa? Lakini kuna vilabu kazi yao kung'ang'ania wachezaji. Watatumia hata njia zisizokuwa rasmi. Kamati zitatumika za kiufundi, utatulizwa akili yako, Wasambasi tunasema wanakuduaza. Umeelewa? Unaduazwa, yani mduaza ile unafanywa kitu wewe unasahau kwamba bwana
Cha msingi na cha muhimu
cha umuhimu ni kipi? Yani vyote unasahau, wewe unakuwa unang'ang'ania kitu kimoja tu, mduazi unaitwa. Kwa hiyo ndo Wasambaa sisi tulivyo. Kwa hiyo Yanga wana kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana unamuona Pacome mpaka leo yuko anazeekea Tanzania. Lakini sio kucheza mpira Tanzania Pacome. Azizi alistuka mwishoni, tena alikuja kustuliwa na nani? Na Hamisa Mobeto. Asingemchukua Hamisa Mobeto mpaka leo, ina maana angekuwepo hapa hapa. Si umeelewa eh?